Sasa hivi tunawapa dawa watu wenye CD4 mwisho 350. Tufike mahali tufike kwenye CD 500. Tukishapeleka hizi hela naamini wataanza kupata hela, wataanza kupata dawa watu mpaka CD4 500. Ni vizuri kumtibu mtu bado ana nguvu kuliko kusubiri watu mpaka wadhoofike. Hiyo hatuwasaidii, tunapunguza nguvu kazi ya taifa. Nashukuru sana serikali kwa kazi hiyo nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie kuhusu hizi sober house. Sober house zinaanzishwa na wenzetu walioathirika na madawa ya kulevya baadaye wakapona, ndio walioanzisha hizi sober house. Mimi naomba serikali iingilie kati, ipeleke wataalamu kwenye nyumba hizi ili huduma inayotolewa kwenye nyumba hizo iwe huduma za kitaalamu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana sana. Namshukuru Mheshimiwa Jenista, hili jambo alilichukua kwenye kamati yetu vizuri sana. Ninaamini atalifanyia kazi na litatekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumza hilo, nataka niongelee kuhusu mfuko wa vijana na kina mama. Mfuko huu kwa kweli ni mzuri sana, lakini hautoshelezi. Vijana wanahitaji kujiajiri. Watajiajiri vipi kwa pesa ambazo wanakopeshwa hela ndogo? Mimi niiombe serikali iangalie namna bora ya kusaidia vijana wetu ili waweze kujiajiri pamoja na kina mama kuondokana na umaskini. Kwa sababu gani? Serikali imekuwa na malengo mazuri sana. Imeamua kuanzisha vyuo vya ufundi kila wilaya ili vijana wapate elimu waweze kujiajiri. Sasa tukubali kwamba tupeleke pia fungu la pesa kwenye vyuo hivi vya VETA. Vijana wanapomaliza mafunzo wapewe vifaa vya kujiajiri. Kijana kama atatoka na elimu yake, hana mtaji, hana vifaa, unafikiria kijana huyu atajiajiri vipi? Tuangalie namna bora ya kupeleka fedha kwenye vyuo hivi vya VETA, na fedha hizo basi ziainishwe kwamba kila mwanachuo anapohitimu apewe vifaa vya kuondoka navyo ili awe na uhakika wa kujiajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, na vile vile nimuombe Mheshimiwa Jenista, alitembelea pale Manyoni kuona yale majengo ambayo tumepewa na wakandarasi wa barabara, ambayo tunategemea majengo hayo yafunguliwe chuo cha VETA. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ulishaona majengo hayo na yanafaa, hebu tu uniambie humu ndani, mbona sioni hela ulizozitenga kwa ajili ya kuanzisha chuo hicho? Mimi naomba mtakapokuwa mna wind up, hebu uonyeshe basi seriousness kwamba sasa majengo yale uliyoyaona yametengewa fedha na chuo hicho kinaanza mara moja kwa ajili ya vijana wetu kuweza kufika mahali wapate elimu na waweze kujiajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niongelee kuhusu halmashauri zetu za wilaya na miji. Halmashauri hizi zilizo nyingi, wakuu wa idara hawapo, wanaofanya kazi ni makaimu. Hivi kwa nini tunafanya kazi na makaimu wakati tuna wasomi wazuri? Kama watu mmeshaona wanafaa, hebu mwathibitishe wafanye kazi ili wajiamini katika kufanya kazi. Hatutategemea ufanisi wa kazi ndani ya halmashauri kama halmashauri zitaendeshwa na makaimu wakuu wa idara. Naomba sana swala hili lipate ufumbuzi wa kutosha kwa sababu wasomi wapo. Naomba niongelee kuhusu ujenzi wa uwanja wa ndege Singida. Ndugu yangu, leo ni miaka 15 niko hapa tunaongelea uwanja wa ndege wa Singida. Serikali imeahidi, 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 lakini mpaka leo hapajatekelezwa. Ninaomba kiwanja hicho hebu kiongezwe upana mdogo tu, ili angalau hata ndege za abiria zianze kutua kule. Hata sisi tunahitaji kupanda ndege, watu wameshaondokana na umaskini, wana hela za kusafiri katika usafiri salama. Naomba sana swala hilo wakati waziri mkuu ana wind up unapo tupate majibu. Vile vile niongelee kuhusu ujenzi wa mahakama Kuu Singida. Ninaomba sana serikali, tulishaahidiwa mara nyingi mara nyingi, naomba mahakama kuu sasa hela zionekane kwenye bajeti hii tunaijadili ili ujenzi uanze, kwa sababu tayari chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa tulishaainisha kiwanja kizuri kipo. Tuanze kujenga mahakama kuu ili azima ya serikali ikamilike. Hatuwezi kuwa mnatuahidi tu hatutekelezi. La mwisho, hospitali ya rufaa ya Singida. Serikali mmekuja wote, rais kaja, makamu wa rais kaja, waziri mkuu kaja, sio mkuu gani kaja, mmeona hospitali ile ilivyokuwa nzuri, hata Muhimbili haitakuta hospitali hiyo. Hivi mnapata kigugumizi gani kuongeza kutenga fedha tu kidogo pale ili tumalize hospitali hiyo?
Vifaa viko pale vimeletwa. Mkuu wa mkoa anachukua likizo kwa nauli yake mpaka Amerika, anatafuta pesa, analeta, anafanya kazi nzuri. Kwa nini serikali sionyeshe kumuunga mkono huyu mkuu wa mkoa kutuongeza pesa baada ya kutupa bilioni 2, hebu tupeni hata bilioni 4 ili tumalize hospitali hiyo. Hospitali itafanya kazi ya kutoka, watu wa Tabora watatibiwa, watu wa Manyara watatibiwa, Singida watatibiwa, Shinyanga watatibiwa. Jamani, kazi nzuri hiyo iliyofanywa. Mnataka kazi kweli tuwe tunatazama majengo tu mpaka vifaa vifike mahali vya expire, mpaka madawa ya expire? Naomba sana tufanye kazi kwa malengo. Naomba mtafakari wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu mnajibu hapa, mtuambie fedha za kukamilisha hospitali ya rufaa ya Singida ni shilingi ngapi mmezitenga.